Halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita imejipatia heshima kubwa katika maendeleo ya michezo baada ya kukamilika kwa uwanja wa kisasa wa Bukombe ambao umeidhinishwa kutumika kwa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na kuwa uwanja wa nyumbani wa Geita Gold. Uwanja huo uliopo katika kata ya Katente, tarafa ya Ushirombo, una uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 5,000 huku zaidi ya watu 4,000 wakikaa kwenye viti maalum. Miundombinu yake imejengwa kwa viwango vya kisasa ikiwemo nyasi bandia zinazokidhi vigezo vya kimataifa, taa zinazowezesha mechi za usiku, vyumba vya kisasa vya wachezaji na waamuzi, chumba cha VAR, ukumbi wa VIP lounge, chumba cha uandishi wa habari, kituo cha matibabu pamoja na mfumo wa kamera za ulinzi.
Na kwa kweli ni heshima kubwa tunaitoa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya wilaya yetu, pamoja nayo kushirikiana na mbunge wetu wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kile ambacho amekifanya ndani ya wilaya yetu. Mtakumbuka kwa Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga uwanja ndani ya wilaya yetu ya Bukombe. Kazi hiyo imeweza kufanyika na tumejengewa uwanja mzuri wa kisasa ambao unatupa heshima sisi wana Bukombe. Na bahati nzuri, pamoja na uwanja huu kuwepo katika eneo letu, tayari uwanja huu umekubalika kutumia katika Ligi Kuu ya Tanzania. Na wote mtafahamu mkoa wetu wa Geita umebahatika kupata timu ambayo imeingia ligi kuu, na hiyo ni Geita Gold. Na uwanja wake wa nyumbani katika mashindano yote ya ligi utakuwa ni uwanja huu wa hapa Bukombe katika mji mdogo wa Ushirombo. Na mechi ya kwanza katika ligi kuu ndani ya uwanja huu itachezwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2026. Na mechi hii itachezwa muda wa usiku. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho kwa mara ya kwanza kushuhudia ndani ya wilaya yetu kuwa na mechi ya ligi kuu ambayo inachezwa katika wilaya yetu. Hili si tukio dogo. Na kwa sababu hiyo tukasema sio jambo la busara ligi ikaanza watu wanaambiwa kuna uwanja ambao unatumika na wasijue huo uwanja ni uwanja gani na una sifa zipi. Kwa hiyo tukaamua sisi kama viongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa mkoa kwa ushirikiano na mheshimiwa mkuu wa mkoa, na tukasema tuutangaze uwanja wetu uweze kufahamika. Na hivyo tukasema siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 tutakuwa na shamla shamla ya joto la ligi kuu. Shamla shamla ya joto la ligi kuu. Kwa maana tunakwenda kutangaza rasmi uwanja wetu kutumika katika matukio ya ligi kuu kwa mwaka 2026 2027, na hivyo kuwakaribisha watu wote na timu zote ambazo ziko tayari kutumia uwanja huu ziweze kuutumia. Sasa hiyo utaona ndio jambo ambalo nimesema tuwaite tuwafahamishe, lakini pia tuwafahamishe wananchi wote, kwa sababu wapo pia wananchi wa Bukombe ambao hawajui tukio hili, lakini wapo wananchi wa mkoa wa Geita na Tanzania kwa ujumla ambao hawalijui tukio hili. Kwa ni vyema wakatumia fursa hii kuweza kulijua tukio hili. Uwanja wetu unaitwa ni uwanja wa Bukombe, na kwa sababu uko ndani ya halmashauri ya wilaya Bukombe na unamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Bukombe, ndio mmiliki wa uwanja. Lakini kwa heshima kubwa na kazi kubwa ambayo imefanya mheshimiwa mbunge, ndiye aliyesimamia jitihada zote za ujenzi wa uwanja huu kwa kuhusisha wafadhili mbalimbali, na kazi hiyo aliifanya baada ya kupewa ridhaa na mheshimiwa rais mwenyewe kwamba aweze kusimamia na kufanya kazi hii. Kwa hiyo ndio maana nasema tunashukuru wote kwa kazi kubwa waliofanya.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Bukombe mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.